Mawaidha ya dini yetu ni muhimu zaidi. Na tano, ndugu waumini, tutumie fursa maulidi hii pia katika kutoa msaada kwa wenzetu wenye uhitaji na kuonyesha huruma, ukarimu, kila ulicho nacho. Wako wenzetu wanafanya vizuri. Sasa kila mmoja ajiulize, wewe je, mara ngapi umefanya hayo? Kwa chochote ulicho nacho, sio lazima uwe tajiri. Jambo hili linahitaji dhamira ya dhati kutoka moyoni, upendo na huruma. Pale unapoona wenye uhitaji ukatoa msaada kwao. Tunahitaji kila mmoja kuonyesha hisani yake, kusaidia wanyonge na kutoa msaada wa ujumla kwa jamii. Haya ni mambo ambayo Mtume ameyasisitiza sana. Napoendelea na hotuba hii, katibu mkuu alipokuja hapa, yako mambo ameieleza na yale yameelezwa kwenye risala iliyosomwa naye, lakini risala ya Mufti. Katika hotuba ile, Mheshimiwa Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mufti, ambaye pia ni Sheikh mkuu wa Tanzania, amezungumzia mambo kadhaa ikiwemo masuala ya maadili, na akalihusisha taifa hili na maendeleo yake. La kwanza, alisisitiza kwa serikali kwamba huko muhimu sasa somo hili la dini lifundishwe kwenye ngazi mbalimbali. Katibu mkuu amesema, kwa maana hai kauli ya Mufti ambayo katibu mkuu ameiwasilisha kwetu, na anaomba somo la dini litambuliwe rasmi na ngazi za shule kuanzia awali na elimu ya juu, na lifanyiwe pia utahini, liwe moja kati ya masomo yanayofanyiwa mitihani. Ndugu wa Tanzania na Waislamu wote, serikali hii limeshaanza kulitekeleza kwa muda mrefu tu. Kwanza, kwenye sera ya elimu, dini lazima ifundishwe, Kristo na Uislamu. Hatukutaka kuweka madhehebu moja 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 moja, sisi tumeweka Ukristo na Uislamu, na tuna vipindi vya dini kila wiki ambapo watoto wetu wanapata mafundisho ya Kikristo kwa Wakristo na Uislamu kwa Waislamu. Na tumejaribu kuweka kipindi hiki kwenye siku moja kati ya siku za masomo ambayo inaguswa na dhehebu la dini, na masomo yanakuwa Jumatatu mpaka Ijumaa, na tunaiona dini ya Kiislamu ambayo moja kati ya siku hizi inagusa ni Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa kila shule ya msingi, sekondari ina kipindi cha dini, na tumetoa maelekezo kwa wakurugenzi wote wa halmashauri, waheshimiwa wakuu wa wilaya mko hapa, kipindi hiki kitumike kwa kuleta waliobobea kwenye dini kuja kusema neno, kuwafundisha, kuwaongoza kwenye sala au mafundisho ya kidini. Na kwa kuwa tumeiweka Ijumaa, iko ruhusa ya wanafunzi wetu Waislamu kwenye shule husika kwenda misikitini. Kwa hiyo muda ule wa mchana kunakuwa hakuna masomo, watu wa Kiislamu wote huenda misikitini. Nataka niwahakikishie kwamba hili lipo, mashehe wa wilaya mpo, nenda mfuatilie kama utekelezaji upo. Kama upo, tupe taarifa sisi tufuatilie kwa nini kitu hicho hakitekelezwi. Lakini pia serikali imeridhia masomo ya Kikristo na Kiislamu kufanyiwa mitihani. Iko Islamic knowledge inafanyiwa mitihani na watoto wa Kiislamu na Bible knowledge kwa watoto wa Kikristo. Yule ambaye anapenda kufanya mtihani ajiongezee credit kwenye alama za masomo mengine, anaweza kuchukua Islamic knowledge na Bible knowledge. Na somo hili liko linaongozwa pia na Baraza la Mitihani la Taifa. Na somo hili linachangia ufaulu na grade ya kijana aliyetahiniwa Islamic knowledge, Bible knowledge kwenye matokeo yake, na akapata GPA mzuri tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali, shehe wetu na mufti. Jambo hili lipo, lakini wape faraja kwamba tunafanya mapitio ya sera sasa na tumeanza kuitekeleza. Tutaona wapi kuna mapungufu na tunaomba mtushauri wapi kuna mapungufu ili tuingize kwenye marekebisho ambayo tunaenda nayo. Hili halina mashaka. Mufti amesema kuongezeka kwa vitendo viovu miongoni mwa jamii. Katika hotuba yake iliyowasilishwa hapa na Katibu Mkuu, ameeleza kuwa asasi mbalimbali za kidini, kiserikali, kiraia na kijamii zimechukua hatua mbalimbali za kidini na hatua mbalimbali katika kukemea vitendo viovu vya ukiukaji wa maadili, lakini bado jamii yetu inaendelea kushuhudia na kushamiri kwa vitu hivyo. Nitumie nafasi hii kuendelea kutoa rai kwa wananchi, wazazi, hasa viongozi wa dini, kuhakikisha kwamba tunatumia fursa yetu ya kuwa mbele ya macho ya jamii kuendelea kuwakumbusha umuhimu wa kila mmoja kuelimisha watoto wetu, kusimamia mienendo ya watoto wetu na kuhakikisha makuzi ya watoto wetu yanaendana na maadili ya taifa hili kwa mujibu wa mila, desturi, lakini pia na utamaduni wetu. Hili ni jambo muhimu sana kwa sababu linamjenga mtoto huyu kutoka umri mdogo mpaka anapokuwa. Tunapofanya haya, tumjengee mafundisho ya kiroho ili kijana huyu akue akiwa na imani, imani ambayo inamwelekeza kwenye mema na mabaya, aachana na mabaya, na ndio msingi uliojengwa kwenye taifa hili. Tunaweza kuwa tunasahau wajibu wetu, na nitumie nafasi hii kukumbusha wajibu wetu. Kama tutaendeleza haya ambayo wazazi wetu waliotangulia waliyajenga, basi taifa hili litafika mahali ambako si salama. Kila mmoja anao wajibu, iwe ni mkuu wa taasisi za elimu, mkuu wa taasisi ya kidini. Moja kati ya ajenda muhimu ni kuhamasisha Watanzania kulea watoto wetu kwenye maadili mema. Tukipata jamii yenye maadili mema, tutaepuka maovu yote. Ndugu Waislamu wenzangu na Watanzania, viongozi wa dini mnao jukumu kubwa, na hili ni jukumu lenu la kutoa mwongozo na malezi ya kiroho kwa waumini, na hivyo mna nguvu kubwa ya kuhamasisha maadili na tabia nzuri kwa jamii yetu. Wazazi wote mnanisikia, wote ni wazazi, nyie mna jukumu la msingi kabisa katika kulea mtoto wako kuanzia kwenye ngazi ya familia, kuhakikisha kwamba unamfundisha umuhimu wa kuishi kwa maadili na utu, na kuhakikisha kwamba anajenga ushirikiano na kujenga jamii yenye tabia njema. Tukitekeleza haya matendo ya hovyo hovyo yanayofanywa huku mtaani yanayopelekea Watanzania kushindwa kutekeleza majukumu yao, wakihangaika ukihofu, hayatatokea. Tunalo jukumu hilo la kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa na maadili mema, upendo na mshikamano wakati wote. Sambamba na msisitizo katika maadili, nataka niwahakikishie Watanzania, serikali katika hii iko macho. Lakini serikali ni nani? Ni sisi. Nikitamka serikali, sikia kuwa unaguswa kwamba wewe ndio serikali. Serikali ni sisi wenyewe. Kwa tuna umuhimu wa kuwa macho kwenye matendo haya maovu yanayokwenda kusambaratisha jamii yetu, yanayokwenda kuleta hofu miongoni mwa jamii, yanayokwenda kupoteza haki ya kuishi ya Watanzania wenzetu.
Wote mnajua maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu, kwamba wakati wote lazima tulilinde taifa hili usiku na mchana. Nataka niwaambie suala la ulinzi na usalama wa nchi yetu ni letu sote wa Tanzania, tukishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Sisi tuna nafasi ya kuhisi palipo na mashaka, kugundua mipango ovu inayopangwa, lakini na matendo ya hovyo yanayofanyika kwenye maeneo yetu. Sisi tuna nafasi ya kwanza. Hebu chukua mji wa Geita, kituo cha polisi kiko wapi? Kiko huko. Kina askari wangapi? Wako 20 tu. Wanalinda kwenye eneo gani? Huku limeenda mpaka karibu unafika huku, linaenda karibu na karibia na Mbogwe huku. Huku linakwenda mpaka miji ya huko Mwanza. Polisi wako 20 tu wako pale. Kama tutajielekeza kuacha peke yao kwamba wao wana nafasi ya kuja kukagua mpaka huku mtaani, taifa hili halitakuwa salama. Ni muhimu na sisi tukabeba jukumu letu kuhakikisha kwamba ulinzi kwenye taifa hili unaendelea kushamiri. Na ndivyo tulivyofanya toka taifa hili lilipopata uhuru wake mpaka leo hii. Watanzania tumekuwa sehemu ya usalama wa taifa hili. Nataka niwasihi tuendelee na jukumu hilo la kulilinda taifa letu. Kila mmoja awe mlinzi. Pale ambako unaona kuna mashaka, toa taarifa. Vyombo vya ulinzi na vina miongozo yao katika kusimamia sheria, kanuni na taratibu za majeshi yao ili kuimarisha ulinzi. Lakini wao peke yao hawezi kumudu kulinda taifa hili peke yao. Na hili nataka niwaambie kwamba serikali itaendelea kuendelea kuhamasisha Watanzania tuweze kulilinda taifa letu katika kuifanya nchi hii endelee kuwa imara, imara kwa kutambua viashiria palipo na mashaka, lakini matukio yote yanayovunja amani na utulivu kwa raia na mali zao, tutaendelea kutekeleza jukumu hili. Mheshimiwa Rais hivi karibuni alitoa karipio juu ya haya ambayo Mufti leo ameeleza: maovu, mauaji, utekaji, yaani matukio ambayo tumekuwa tunayaona yanatokea tokea kila kipindi fulani kinapokuja. Kwa nini? Lazima tujiulize kwa nini matukio haya yanajitokeza kila kipindi fulani fulani, na hasa yanapokaribia karibia chaguzi ndio haya yanajitokeza. Kwa nini? Nani anafanya? Najua ni rahisi kusema polisi, ni rahisi kusema polisi peke yao, lakini hapana, ni muhimu tukatafakari ni kwa nini wakati huu na ni nani anafanya haya. Mwaka 2021 22 mwanzoni, Mheshimiwa Rais alimwagiza Waziri Mkuu kuunda tume kuchunguza tatizo moja la kule Mtwara. Tume iliundwa. Na mjua kwamba tukwenda kuchunguza chombo cha ulinzi na usalama. Tume ilifanya kazi yake na tume ilikabidhi ripoti kwa Amiri Jeshi Mkuu, na Amiri Jeshi Mkuu alichukua hatua. Hatua ile, moja kati ya hatua ni tume ya haki jinai iliyopita Tanzania nzima kupata maoni ya wananchi, kwa sababu tume ile haikwenda kuangalia tu ya mauaji ya yule mtu aliyofariki, lakini pia angalia na mfumo. Kwa nini kila anapotokea uchaguzi baki toka awamu ya 3, ya 4, ya 5, haya mambo yanatokea. Kwa hiyo tume ile ilikwenda kuangalia zaidi na mifumo, na mfumo ukabaini kwamba iko haja ya kuunda tume ya haki jinai, na Mheshimiwa Rais aliunda tume ya haki jinai. Tume ya haki jinai ambayo imepita nchi nzima ni matokeo ya tume alikuwa ameiunda Waziri Mkuu kwa maagizo yake. Nataka niwahakikishie Watanzania hakuna maelekezo ya rais ambayo yatadharauliwa katika kutekeleza na yatafanyiwa kazi.
Watanzania, endeleeni kuiamini serikali yenu kwamba serikali na vyombo vyake tuko macho na tuko imara. Endeleeni kuchapa kazi, lakini endeleeni kuwa walinzi nambari moja kutoka kwenye jamii mlimo. Taifa hili litaendelea kushamiri kuwa salama. Na haya yamejengewa misingi na baba wa taifa bara na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kule Zanzibar na hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Yamejengwa haya. Na ndio kwa sababu taifa hili mpaka leo ni salama, lakini wako wachokozi wanaochokoza taifa hili. Hatutafumba macho, tutafumbua macho mbele yao na hatua kali zitachukuliwa. Endeleeni kuiamini serikali yenu, endeleeni kumwamini rais wetu, endeleeni kutuamini wasaidizi wake. Tutasimamia maelekezo, kanuni na sheria za nchi kuhakikisha kwamba nchi inabaki kuwa salama. Mheshimiwa Mufti, niliona hili nizungumze kwa lugha hii ili Watanzania waelewe dhamira ya serikali yetu, lakini na namna tunavyofanya kazi. Mkuu wa mkoa yuko hapa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama, wakuu wa wilaya wako hapa, wenye viti wa kamati za ulinzi wa usalama na vyombo vyenyewe viko hapa vya ulinzi wa usalama kwenye taifa hili. Haya ni maelekezo ya namna ya kulinda taifa hili. Kwa pamoja na jitihada hizi za serikali ambazo zinaendelea na kudhibiti vitendo viovu vinavyofanywa na watu wachache, nitumie fursa hii pia kuwasihi wananchi wote, tunapoona viashiria uvunjifu wa amani katika maeneo yetu, muwe mstari wa mbele katika kutoa taarifa. Tunahitaji watu wawe huru katika kutekeleza mambo yao. Tunahitaji kuona ushirikiano miongoni mwa wananchi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha kwamba haya hayajitokezi. Ndugu Waislamu na Watanzania wenzangu, napoelekea kuhitimisha hotuba yangu, nitumie nafasi hii kumshukuru Mufti kwa mkutano huu, pia ukaribisha na watu wa mataifa ya nje waje kwa uzoefu. Nimetamka hapa kuna mwakilishi kutoka Uingereza, tumemwona pia shehe kutoka Jamhuri ya Kenya. Ndio kazi ya Mufti kutuunganisha Watanzania na mataifa ya mbali, na naamini walipata nafasi ya kusema maneno kuongeza namna ambavyo taifa hili linahitaji kushirikiana na mataifa mengine. Na Sheikh Sharifu alipokuja hapa amesema kwamba Kenya tunajifunza Tanzania, si ndio jamani? Takbir. Sileti fujo lakini. Ni salamu za kuonyesha umuhimu wa kauli hiyo. Takbir. Shehe Sharifu ameeleza wao kule wana kitu inaitwa Supreme Muslim Supreme Council, inajifunza kutoka Tanzania. Ukisema inajifunza kutoka Tanzania, wanakuja kuchukua matio kwa mufti wetu, mufti wa Afrika Mashariki. Lakini Sheikh Sharifu, wala isikukasirishe, mufti msemaji huko anasema wa Afrika Mashariki, sisi hatuingilii utaratibu wenu, mufti wa Uganda, wa Tanzania na Kenya, kwa namna mlivyojipanga, lakini tutaheshimu sana mchango wako wa kujenga mahusiano na nchi jirani. Na leo tunaona wameshirikisha wote wako hapa, na naamini wamesema neno, hebu tuzingatie mahusiano haya. Nimefarijika sana na ujumbe huu tutamfikishia Mheshimiwa Rais kwamba kumbe hata huku nako tuna mahusiano mazuri pia na nchi jirani. Ndugu Waislamu wenzangu, nirudie tena kulipongeza Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa kitendo hiki cha baraza lote la ulamaa kutembea na kusafiri mpaka mahali palipo na maulidi kwa mpango ulioandaliwa wa kuzunguka. Na mimi binafsi nafurahi Baraza la Ulamaa Lilikuja pia hata Ruangwa kwenye Maulid. Nitawaita tena, tutawaita tena, na naamini mzunguko huu unatoa fursa kwa wenyeji wa eneo hilo kukutana viongozi wao wa Kiislamu wa ngazi ya juu. Kwa hiyo tuendeleze utamaduni huu, ni mzuri na utaendelea kutujenga pamoja, lakini pia tunajifunza.